Tamba,
Wagombea mnaoitwa wa kiti nafasi ya wenyekiti hapa, wote mtasimama hapa mbele.
Simoni Rashidi Kitojo,
Hapa hapo mbele.
Twa Mauridi Masudi. Haya, namba 1 mnafuata vile vile mstari 1, 2, 3, 4 mpaka 5. Sasa kuanzia sasa, kwa kuwa tayari tumeshawatangaza hao watu kufika hapa, ningeomba kikao hiki hakitaki kurekodiwa na mtu yoyote.
Mkutano huru.
Waandishi wa habari,
Mkutano huru.
nilikuwa naambiwa na katibu hapa, mkutano huru katibu.
Waandishi wa habari nani wana wote wanaruhusiwa.
CCM oye! Sasa kuanzia sasa ningeomba hebu mpe maiki moja jitambulishe na ili kila mtu amfahamu labda.
Watakuja tu.
Haya, asante.
Wewe simesha wataje.
Haya, nafikiri watu wanne mtupishe, abaki mmoja kwa ajili ya kujieleza.
Ngoja. Mtaje anayebaki.
Ni wa kwanza ndio anaitwa Dorothy Keselin Mtawa.
Wa kwanza, mtaje jina, mtaje jina.
Kesari Mtawa.
Wagombea wengine twende nje. Mama, panda juu sasa pale jukwaa. Ili wakuone vizuri hao.
Wagombea waende sehemu moja wote. Waende sehemu moja.
Waambie ana dakika 3 za kujieleza. Aombe.
Ngoja kwanza watoke kabisa nje hao. Green Guard naomba wale mkawasimamia waende nje kabisa kule hotelini kule. Atakuwa.
Oye! Momba mpo? Ndugu wajumbe, mimi kwa jina naitwa Dorothy Kesari Mtawa. Nilianza ukatibu wa UWT mwaka 1983. Nikaja nikachaguliwa katibu kata wa umoja akina mama. Nikaja nikachaguliwa mwenyekiti wa kamati ya shule. Nikaja nikachaguliwa mwenyekiti wa mgogoro wa ardhi. Mwisho nikaja nikachaguliwa mwenyekiti wa kijiji. Ndugu wana Momba, nimeanza muda na Chama cha Mapinduzi. Nasi nilikuwa siogopi. Hawa wa Chadema wamekuja wametuchanganya. Wengine walikuwa wanatupiga, lakini sikutetereka nikiwa mwanamke, niliambatana nao. Na leo hii nilipoona kwamba hawa wengine tulikuwa nao CCM walikuwa wanavua nguo za Chama cha Mapinduzi, wanaweka katikati ya barabara, wanachoma moto. Mimi nikawaambia niko pale pale, na leo hii nafasi ya wenyekiti imekuja. Naomba kura zote mwandike namba 1.
Asante. Maswali 1, 2, 3. Mama asante, maswali hakuna.
Asanteni wana Momba,
Omba kula tena kwa mara ya mwisho.
wana Chama cha Mapinduzi, naomba kura kwenu mudhibitishe kwamba na sisi wanawake tunaweza.
Aya, naomba aitwe Harodi Renard Siame.
Jamani, kwanza wana CCM Momba nawapa pole na safari kwa kuacha shughuli zenu wakati wa kuandaa mashamba, kwa kurudi tena katika uchaguzi ulioharibika kwa hila za watu. Poleni sana. Mimi naitwa Harold Leonard Siame, ninaomba ridhaa ya kuongoza wilaya ya Momba kwa maana ya kuiletea maendeleo katika kusimamia ilani ya uchaguzi bila ubaguzi wala kitu chochote. Kingine ni kusimamia pamoja na kushauri viongozi wa serikali wakapata wananchi waweze kutekeleza zile ilani kwa uzuri zaidi. Sina zaidi, naomba maswali.
Swali la kwanza. Kuna mikono huku jamani, msiseme hakuna. Karibu.
Naomba maiki ya kwanza. Yule aulizie swali.
Asante. Kwa jina naitwa Zaki Faresi Mamlima. Ndugu Mheshimiwa Arnold Siame, umepata nafasi hii nyeti ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Nataka unieleze umekifanyia nini Chama cha Mapinduzi mpaka unataka mwenyekiti wa chama hiki?
Swali lako nasema amekifanyia nini Chama cha Mapinduzi?
Amekifanyia nini Chama cha Mapinduzi?
Hilo sio swali.
CCM.
Nyalie. Mwenyekiti amekupa idhini kujibu.
CCM oye! Mimi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi rasmi mwaka 1995.
Halo, halo, halo. Halo. Halo.
CCM oye!
Sisi tunaomba utulivu sasa.
Mapinduzi mwaka 1995. Tumekuwa tukishiriki kampeni mbalimbali ili kugawiwa mwaka 95 na kuwa jimbo, tulisimama kumpigania Simpasa akashinda. Ikaja mwaka 2000 Simpasa akashinda na Rais Mkapa. Ikaja 2005 tulishinda uchaguzi. Ikaja 2010 tulishinda uchaguzi,
ila tuliporwa matokeo.
Na uchaguzi tena 2015 tulishinda uchaguzi wa CCM wa mbunge, lakini matokeo yaliuzwa. Baada ya hapo mimi nimejitolea kulinda kiwanja cha Makambini. Nimetoa magari yangu kuzunguka wilaya nzima ya Momba na ikiwa wilaya majimbo yote mawili magari yaliyoandikwa Saitama.
CCM oye! Kwa jina naitwa Venance Jacob Mwambije, ni mwenyekiti wa tawi la Tunduma mjini. Nataka nimuulize mgombea uwenyekiti wa wilaya, amesema kwamba kura ziliuzwa na wengine. Yeye ndo alikuwa wakala mkuu, kwa maana hiyo anataka kithibitishie chama kwamba yeye ndo aliyeuza. CCM
oye! CCM oye! Mimi kwa swali analosema mimi nilishiriki, mimi sija
Ngoja kabla hujajibu. Mgombea akiwa anajieleza haitakiwi kushangilia wala kuzomea. Namuuliza maswali yoyote, akiuliza swali haitakiwi kushangilia wala kuzomea. Kwa hiyo kuanzia sasa mtu yoyote mjumbe akimuuliza swali mgombea na ikatokea wajumbe mkashangilia, hilo swali tunalifuta. Sawa? Inatakiwa pakae tulivu, msimchanganye mgombea.
Kwa swali analosema mimi nilikuwa wakala wa kuhesabu kura, kutoka mimi nimejiunga CCM sijawahi kuwa
wakala wa kuhesabu kura yoyote wa mgombea yoyote. Sijawahi kuhesabu kura wala kushiriki, ila kuna baadhi ya grupu ambalo wapo hawa ndio waliokimbia uchaguzi na ndio waliochukua hela pale kwenye kuacha kwenda kumpelekea mkurugenzi Mwantonoka pale.
Sisi hapa tuna tatizo moja, tuna tatizo moja kuwa tunahitaji kwenda majukwani kuwatoa Chadema tuweze kuchukua jimbo letu, si ndio jamani? Lakini leo nataka nimuulize ndugu mgombea, je, unaweza ukatusaidia namna ya kulihimili jukwaa vizuri, kumnadi mbunge na madiwani wake ndani ya jukwaa?
Jamani, utulivu, tunapoteza muda.
CCM oye!
Ni kazi ndio nayoiomba, tazunguka kata kwa kata, tawi kwa tawi, popote pale ambapo mgombea wa CCM anagombea, mimi nitakwenda kusimama kwenye jukwaa na sitakimbia uchaguzi kusema mama naumwa, yuko Morogoro wala yuko Kigoma. Mimi nitabaki hapa hapa Tunduma kwa babu yangu hapo,
We kata mziki uko vipi tena?
kwa babu yangu Chichapwa, nyumbani kwangu Tunduma. Sitakwenda popote, nipo hapa Momba. Naomba kula zenu niweze kuongoza hili wilaya katika miongozo mema na mizuri. Naomba na.
Ningeniongeza hata mbili jamani.
Sheria tatu.
Kweli.
Unapoteza hivyo dakika na
CCM mpya, Tanzania mpya, serikali mpya. Tunaposema serikali mpya, mjue tuna mambo matatu makuu. Tuna Tanzania mpya, CCM mpya na serikali mpya. Angalieni serikali yetu tulionao mpya inavyonyanyaswa sasa hivi. Mkuu wa wilaya anasema tumtambui. Hatuwezi kufana mkuu wa wilaya. Mimi naitwa Peter Solomon Katamba. Kwa jina naitwa Peter Solomon Katamba, mzaliwa wa Nzoka. Tafadhalini, mwe na mwanga nji mwakatauli. Mumanye. Ndo muntu we paluko lwinu wewe maskini. Haya akasema
ni Kiswahili kina
Jamani, sikilizeni, leo ni siku muhimu zaidi. Tuelewane basi wajumbe, tuelewane wajumbe.
Mwenyekiti, angalia dakika tatu.
Leo ni siku muhimu ambayo tunataka tujitambue tunakuja kufanya nini huku. Watu tumeacha kazi zetu za muhimu ni kwa ajili ya kuja kumpata kiongozi wa kuweza kutuongoza ili tuweze kufanikisha 2019 na 2020 tuweze kupata serikali za mitaa, madiwani na wabunge wetu. Rais hana shida. Urais kule hamna shida. Shida yetu ni wenye viti wa mitaa, madiwani na wabunge, ili tuweze kuheshimika na tujulikane kama sisi ni wana CCM kweli na sisi wana CCM wa kubahatisha. Baada ya kusema hivyo, naombeni kura zenu.
Maswali moja.
Uliza swali.
Mimi naomba nikuulize swali moja. Kwanza kwa jina naitwa Boniface Fred Mwakembe. Wewe unasema kwamba tukikupa ridhaa kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Momba kwamba utakomboa ili jimbo. Nakumbuka uchaguzi wa juzi tulipokuwa pale nje, kuna kauli moja ulitamka kusema kwamba Wanyamwanga ni wanafiki na wamesinzia. Je, inakuwaje
Leo uje utuambie hapa kwamba inakuwaje leo hapo unakuja kusema kwamba wewe tukupe ridhaa kuwa kiongozi? Je, huoni kama vile utakuwa utaongoza hili jimbo kwa
kwa kutumia ridhaa ya ukabila?
Ndugu zanguni, nchi yetu hii haina ukabila wala udini.
Sio hizi weka pembeni zinakata.
Ni sisi wote ni Watanzania, baba yetu mmoja ni Tanzania, si ndio jamani? Ningeomba sana tuache kufitinisha mambo ambayo hayana msingi.
Maswali yamekwisha, tuendelee.
Maswali yamekwisha na kuomba uombe kula kwa wananchi.
Jamani, kwa mara ya mwisho naombeni kura zenu mzielekeze kwa Peter Solomon Katamba, ndiye mwenye kuweza kukomboa jimbo hili.
Anaipata.
Simoni Rashidi Kitojo.
Tuitieni Simon Rashidi Kitojo huko. Hayo tunaomba wagombea wengine wasogee, manake tunaongea bila maiki. Ile ya kwanza tusema waende mbali kwa sababu
Jieleza, ukishajieleza maswali matatu. Karibu ongee na wananchi.
hamna maiki.
No mic.
Jitahidi tena, ndio mwenyekiti ulivyo tena.
CCM oye! Jina langu naitwa Simon Kitojo. CCM oye! Jina langu naitwa Simon Rashid Kitojo.
Tunaomba utulivu huko, mnasema msikie wakati na nyinyi mnaongea.
Naomba kura kwa nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Nimegombea sasa ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa tulishindana na Simpasa, jina langu lilirudi. Bahati mbaya kura hazikutosha. Leo tena awamu ya pili jina langu limerudi. Naiamini serikali yangu na chama changu kwamba kule juu jina langu walimelikubali. Ni kwenu nyie wapiga kura kama mtanipa kura. Mimi kazi zangu ni mkulima na mfanyabiashara. Shughuli nyingine ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa wilaya ya Momba. Lakini jambo lingine, mimi ni makamu mwenyekiti wa mkoa kwa upande wa viwanda na biashara. Naombeni kura zenu, niko tayari kuwatumikia katika chama hiki. Nategemea baada ya mambo haya,
Jamani, naomba utulivu huko, kuna nini huko?
ninachokiomba timu ya kwenda kufanya ushindi mwaka 2019 na mwaka 2020 kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo tunapochagua tusiangalie masuala ya rushwa, tuangalie mtu sahihi ambaye atakwenda kupigana ili kupata ushindi mwaka 2019 na mwaka 2020. Asanteni sana, naombeni kura zenu.
Swali la kwanza, swali la pili. Leta mkono ule bwana.
Umetaja nafasi nyingi sana ambazo unawajibika nazo kama mbili,
Kaa hivi ili wale wakusikie na huyu akusikie.
tukiachana na shughuli yako ya ukulima. Sasa hii kazi tunayokuongeza zile utamwachia nani au utajipangeje? Sababu CCM ya sasa inahitaji kila siku uwe kazini.
Ngoja tuangalie amejipangaje ili tupate majibu mazuri, anaweza kuja kuwahudumia au vipi, si ndio jamani?
Ndio swali.
Karibu.
Kwa sheria, kama mtanichagua kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Momba, automatically zile kazi tayari na kuwa zimeshaachwa, kwa sababu katiba ya chama cha wafanyabiashara Tanzania kinakataza mtu kuingia kwenye siasa akawa ni kiongozi kwenye siasa alafu akatumikia upande wa kule. Kwa hiyo mkinichagua hapa, tayari zile nafasi tayari zitakuwa ziko wazi. Asanteni.
Swali la tatu.
Nimekuja kuuliza swali kwa mgombea.
Haya, karibu.
Subiria tu.
Asante. Ndugu mgombea, kwa kuwa tumeona vitendo vya baadhi ya wagombea vinaenda kuiharibu CCM mpya tuliyoitarajia. Watu tunajua kwamba CCM tunaenda kuianza sasa hivi ni CCM ya watu waaminifu, wapatikane viongozi ambao hawatatoa chochote.
Uliza swali mzee, moja kwa swali.
Naomba ulize swali, naomba ulize swali.
Swali, utakabiliana vipi na hii hali ambayo kwa namna yoyote imeonekana imeleta mmomonyoko katika wilaya ya Momba kwa vitendo vya ninyi wagombea, kwa vilivyoonekana katika kampeni hasa hizi za wilaya hii? Asante.
Samahani kidogo, hilo sio
Karibu kiongozi, swali tatu.
Swali la tatu la mwisho.
Sana ndugu meza kuu.
Geukia, kaa hivi. Ehe, kaa hivi. Uliza swali. Huyo anasikia?
Asante sana ndugu meza kuu, viongozi wote wanaohusika na uchaguzi huu wa leo.
Wewe uliza swali, mambo ya asante, wewe sio mgombea.
Kwa jina naitwa Cassius Albert Simfukwe. Swali langu kwa mgombea ni kwamba huyu bwana tangu awali ya uchaguzi ulioahirishwa alidai kwamba amekuwa akitokea kila uchaguzi jina lake linarudi. Sasa anaweza akaniambia kwa nini wengine tunazitafuta hizo fursa hata za jina kurudi hazijarudi, wewe zinarudi kila wakati. Changamoto yako umejiwekeje?
Naomba kura, mengine yote sio maswali.
Ita mwingine.
Haya, na
jieleza, kisha dakika tatu na dakika na maswali matatu ya kujibu, kama yatakuwepo utayajibu. Karibu, ongea na wananchi.
CCM oye! Chama cha Mapinduzi kidumu! CCM mpya! Ndugu zangu
Wajumbe wa mkutano mkuu, ninawapa pole, ninawapa pole kwa safari ndefu huko tulikotoka majumbani kwetu mpaka leo tunakuwa hapa. Nawapeni pole sana. Lakini nimesimama hapa, ninaitwa Bwana Twaha Maulid Masud. Wengi wamezoea kiniita kwa jina la Twist, Twist ambayo ndio jina la kampuni yangu. Kifupi huko mitaani wamezoea kuniita jina la Twist. Ukipenda unaweza kuniita Kipara. CCM oye! Mbele yenu nimekuja kuomba mnipe kura, mniamini, baada ya kujitathmini na kuona ninatosha kuomba nafasi ya wenyekiti wa CCM wilaya ya Momba, wilaya yenye kata 29. Na waombeni ndugu zangu wajumbe, mniamini na mnipe kura. Nimejitathmini baada ya mambo kadhaa kuyafanya. 2014 nikiwa Katete na Mpemba, nilikuja kuhakikisha nashinda chaguzi za serikali za mitaa. Ndugu zangu wanaoishi hapa ni mashahidi. Matokeo yaliyopatikana katika kata tatu za mji wa Tunduma, palipotuinua ni Katete na Mpemba. CCM oye! Ndugu zangu, nina mengi niliyoyafanya. Nimejitahidi kila kata kuweka alama kuhakikisha nachangia nikiwa kamanda wa umoja wa vijana. Nimechangia kadi, nimechangia bendera kwa kila namna, hata jumuiya zilipokuwa zikifanya ziara nilikuwa nikijitahidi na hakikisha natoa mafuta. CCM oye!
Naomba swali la kwanza.
Eto. Haya, shusha mkono, mbona mkono juu? Hapa hapa. Simama hapa, haya. Wewe sema, uliza swali.
Mheshimiwa, ni kweli tunakubali.
Haya.
Samahani kidogo, uliza swali. Uliza swali.
Swali nauliza moja, sio mengi kusumbua watu.
Uliza swali.
Umetusaidia kwenye chama ukiwa mwenyekiti wa vijana, lakini umetuokoa sana. Je, ukichukua hivi vitu utatusaidieje?
CCM oye!
Ngoja kwanza.
Ndio nipo.
Nenda rudi, wewe umeshamaliza shughuli yako.
Ameshatusaidia kwenye chama, si ndio? Sasa inatosha, ameshajieleza. Kuna haja ya ajibu swali? Amejiuliza kujijibu.
CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, na mengi ya kufanya. Kwa mifano niliyoisema nitaiendeleza. Nilisema nikiwa mwenyekiti wa CCM wilaya Momba, mimi ndiye nitakuwa na dhamana ya kulea kata zangu zote 29 katika wilaya yangu. Na ninasema haya nikiwa najua ninachoenda kukifanya. Tajitahidi kila kata, viongozi wasio wanafanya kazi za chama wakiwa kwenye majumba yao, nataka walete heshima za majukumu yao kufanya kazi wakiwa kwenye ofisi za chama. Tahakikisha kila kata inapata ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Swali la pili. Hapo nafuata hiyo madoni.
Haya. Swali. Jamani, tunaomba utulivu ili tusikie maswali huko.
Kwa jina naitwa Bernard Mwashangwe, ni katibu mwenezi kata ya Muungano. Ndugu mgombea, umekuwa kamanda ya vijana miaka 5, umekuwa mgombea, umekuwa kamanda ya vijana miaka 5, na katika harakati za kisiasa katika kata yangu na kata zingine sijawahi kuona ukiombea sehemu kula, hasa kwa Stalwe. Hasa tukikupa wilaya utatusaidiaje chama?
Sasa kuna maswali mengine tunakuwa kama sasa tunakwenda tofauti na utaratibu wa vikao. Jamani, hii ni wilaya. Huu ujumbe wa siku ya leo ni mzito sana. Tunapouliza swali unalileta kwenye maana ya kusema hii ni wilaya yetu tuijenge. Hasa ukiuliza swali kama la kinafiki litatuletea uzito mpaka tutashindwa kuikomboa wilaya yetu. Sasa ningeomba hivi, kwa kuwa ameuliza basi nimpe haki yake aliyeulizwa, labda na jibu lake zuri zaidi siwezi kujua.
Ndugu zangu, mimi naamini ukiwa kiongozi kila swali linakuhusu. Na kwa hili na uhakika analisema hili kwa sababu anatambua ufanyaji kazi wangu. Nikiwa kamanda nilikuwa kiongozi ambaye sina mamlaka kamili.
Nilikuwa nafanya kazi kwa kujitolea, hata niliokuwa nafanya mengi ilikuwa sio kwa kutumwa, ni kwa kuwiwa na roho yangu. Nasema hili sitaki kukubali linafeli, napambana kwa namna hii. Lakini kama ningekuwa ni mtu nayepewa majukumu ya kiwilaya, shika hapa, nilikuwa niko tayari kwenda. CCM oye!
Mimi kwa jina naitwa Yusuf Mkogo.
Yule muulize yule, sio mimi.
Jina langu naitwa Yusuf Mkogo, natoka kata ya Chitete. Ndugu mgombea, pale Chitete ndio makao makuu ya wilaya ya Momba, na pale Chitete ndio wilaya yenyewe. Hakuna hata ofisi ambayo inaonyesha kwamba ndio hii ofisi ya CCM ya wilaya. Sasa tutakapokupa wewe wenyekiti ngazi ya wilaya, utafanyaje pale Chitete ili kuhakikisha kwamba panakuwa na hadhi ofisi ya CCM ya wilaya, tofauti na yule mgombea nani kiongozi ambaye tulimchagua hakuwahi kufika hata siku moja. Je, utakutembelea pale?
Haya, swali limekwisha.
Oye! Ndugu zangu wana CCM, haya ndiyo tunayoyataka. Hakuna asiyejua leo makao makuu ya chama na serikali ni Chitete. Kilichobaki ni kupaimarisha. Lakini niwakumbushe, nikiwa kamanda, yapo niliyoyafanya Chitete kuonyesha uhai wa Chitete unahitaji kuenziwa. Nilichangia baadhi ya ofisi za tawi kuhakikisha zinawezekwa. Lakini moja ya kipaumbele changu, kwa sababu natambua Tunduma ni eneo la ofisi ndogo ya wilaya, lengo kubwa nataka niingie kwa ridhaa yenu kuhakikisha pale tunajenga ofisi kubwa ya makao makuu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyosema, naitwa Twaha Maulid Masud aka Bwana Kipara, unaweza kaniita hivyo, lakini naitwa Twist pia unaweza kaniita, lakini jina la kupigiwa kura naitwa Twaha Maulid Masudi namba 5. Ninawaombeni sana mnipe kura. Ninawaombeni sana kwa ajili ya maendeleo ya kichama na serikali wilaya Momba, mnipe kura zote za ndio. Nina nguvu ya kutosha, silali usiku na mchana.
CCM oye! Mzee wetu. Wewe swala la kutoa tuachie.
Mwenyekiti atatangulia mbele, atapata katibu. Tunaelewana eh? Kila kata ndio utaratibu wetu wa leo.
Sasa tunaanza zoezi la kupiga kura. Sawa bwana? Tunaanza zoezi la kufanya nini? Vijana, hebu nendeni pale wote. Pembeni pale, sogeni pembeni. Kama tulivyosema ya nyingine. Sawa? Na tutakapoita wajumbe wa kata mtakuja wote mbele. Sawa? Tunaanza na kata ya Chipaka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.